PASI milioni baada ya dakika 90 kutamatika, mnyama Simba anatakata kweli kweli na kusonga katika hatua ya mbele, hatua ya robo finali. Dangache, ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa? Tuanzie hapo.
Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa rehema. Target ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa hivyo namshukuru Mungu wangu tumefanikiwa. Mashindano sio mepesi na vijana wanataka waje na wajitutumue kwenye mashindano kama haya. Juzi kati tumeona ndugu zetu wa Chamazi ngoma iliwapalia. Umekwenda hatua mwisho matuta wakatolewa, lakini sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichopata. Kwa kweli ni jambo la faraja, nimefarijika, nimefurahi. Mechi haikuwa nyepesi na nimemwona Fadlu Davids Guardiola mwembamba saa amefanya rotation hali ya juu, rotation iliyotukuka kwa nguvu zake Mungu. Goli tatu si masiara kwenye mashindano kama haya, na hasa unapocheza na hizi timu za majeshi zinakuja zinakuwa zina spirit fulani ya kujua kwamba lazima tukaonyeshe timu hizi kubwa sisi tunahitaji vitu gani na tunahitaji aina gani.
Ndio.
Kwa kweli kama mimi nimeona mechi ilikuwa tafu na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshabahatika kucheza ligi kuu walikuwepo hapa, nimeona ona kama Sabiro nani, nimeona na baadhi wengine wengine wamecheza vizuri na walikuwa wako vizuri kwa kweli, walikuwa wanaingia wanagongana ile kisasa, lakini kutokana na timu yangu Simba Sports ni timu kubwa barani Afrika na tukaona kabisa haiwezekani tolewe na timu kama hii, hata haiko mashindano yote barani Afrika ikawa ngumu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichopata, aliyokula amekula.
Aliyekula kala. Siku hiyo leo tumeweza kumuona Mwalimu Fadlu Davids akimpatia dakika 90 Joshua Mutale ambaye nafikiri hata wewe mwenyewe ulikuwa umemiss. Namna ambavyo amecheza kwa siku hii ya leo, kwako wewe amekufurahisha kwa namna gani?
Joshua naona bado anapitia nyakati ngumu. Unajua Joshua target yake na at least naye apate hata magoli mawili matatu, lakini naona anaendelea, kuna mwendelezo fulani. Unajua Joshua wakati anakuja kwa timu yetu ya Simba Sports alikuja kwa mvumo ule, kila mtu Mutale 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 Mutale, unaona eh? Sasa ile pressure sijajua kitu gani bado hajatulia kisasa, lakini kwa nguvu zake Mungu naona kabisa anaweza akafanikiwa mbele ya safari. Kwa hiyo sisi kilichobakia wana Simba wengine tuendeleze tu dua na sala. Ni mchezaji mzuri, anajielewa, anajitambua. Mbele ya safari atakuja kutusaidia, na ukiangalia tuna mashindano mengi sana sana. Kwa mimi sina wasiwasi na imani kabisa atatusaidia. Joshua Mutale SGR.
Ndio. SGR, mengi yamepita na mengi yamezungumzwa. Mlikimbia bwana taifa
Kukimbia nini yani?
katika dabi ya Kariakoo. Watani zenu wanasema bwana mlikimbia.
Hawana pa kutokea, hawana pa kuongelea. Target yao ni kuwapa faraja mashabiki wao. Tangu jua watani, tangu watoke kimataifa bado wana hangover ya kujipa starehe. Mimi nachoona watani wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe tu. Ukiangalia taratibu na sheria zinajulikana, kanuni kabla ya mechi, siku ya pili natakiwa timu ifanye mazoezi. Tulikwenda target ni kufanya mazoezi. Sasa tumeshangaa, tumezuiwa, tumekaa pale karibu masaa mawili. Wametuzuia, tumeshindwa sisi kufanya mazoezi. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nikashangaa na sikuelewa ni kitu gani kilichotokea hawa watu walikuwa wanatuzuia sisi tuingie pale uwanja. Lakini kama mimi mzee wa mipasi milioni nilichogundua mimi ambaye nilibatika kula mkate wa sia. Bro, sister, I say tena hadi nakuita bro. Nimeumia sana watani kutokuja uwanjani. Hasa kwa kukaza sisi tusifanye mazoezi. Najua walishaona mbali. Hivyo una mchezaji kama Drill Machine Elie Mpanzu na hivi moto alikuwa nao Jeze Mukwala. Tumetoka juzi Arusha, High Town, jiji la Makonda eh?
Lakini watani zenu wamesema wao wenyewe tayari washamaliza mchezo, hawataingiza tena timu uwanjani na wanazitaka alama zao tatu kwa sababu Simba hamkufika.
Sasa una mchezaji kama Elie Mpanzu, Drill Machine, Mukwala Ndofeni tayari liko upande wake. Unaletaje timu uwanjani? Wana beki gani wale kwa mfano? Watani tuache tu masiara, wewe tu kwa mfano binafsi tu hapo ulipo tu. Jisikie tu kwamba janga. Unajiuliza, hutaki kupata tabu, unauliza huyu Elie Mpanzu pale anazuiwa na nani?
Waoni umuoni ba
Hao wametafuta. Na ndio maana wanasema hawaji, wanajua. Wanajua. Pale wale wote nani pale anaweza kumzuia Elie Mpanzu pale ukiangalia na moto alikuwa na Elie Mpanzu ule pale sasa hivi drill machine, wacha hivyo.
Mukwala ukiangalia tumetoka na Coast, timu ambayo walikuwa wakitegemea Coastal Union kwamba labda watawapa faraja, tumewapa za kuwapa zamana na Mukwala kaondoka na mpira. Haya, kwa mfano Mukwala pale anazuiwa na nani? Wale sio kwamba wanasema waji, wale waji kweli wanajua hawana beki yoyote wa kumzuia pale Mukwala.
Lakini katika miaka hivi karibuni Simba mmekuwa mkipoteza mbele ya Young Africans.
Juzi kati tumetoka kucheza hapa likawa pira Kayoko, au mmesahau?
Sopi la Sapeda.
Liko pira Kayoko, pira mwamuzi. Wale wameangalia tena, umenikumbusha Fadlu David Guardiola mwembamba saa ana staili ya mipira mitatu. Kuna pira Zuchu, pira Zuku Mselebende. Hii mipira hii miwili ikipigwaga inakuwaga ya hatari. Alafu kuna pira Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Sasa wale walikuwa wanajua kabisa lazima tukapelekee pira Sapeda. Hilo Sapeda analijua, Samili likupira Dangote. Wanajua, kwani unafikiri wale nao wana akili timamu, wanajua. Wale ilikuwa tuwapelekee pira Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. So pira Zuchu, pira Zuchu zile kama unapiga kama burudani eh? Au Zuku Mselebende. Zuku Mselebende ndo kama tuwapigia Coastal Union kule Arusha.
So hiyo.
Wale wanajua, na ndio maana wale wajanja wameona mbali wakaona bwana, mechi inayokuja na Simba Sports bora tusiende, tuanze kutoa taarifa mapema. Mechi itakuwepo, Simba tutakuja kama kawaida, na ni bora tukapate pointi 3 na magoli 3. Wakija zile za kibadeni zile za kuondoka na mpira, zitaongezeka zaidi ya pale kwenye stabila ile zitaongezeka.
Kwa unawaomba waje ama unawaomba waendelee kususa hivyo hivyo?
Hivyo wewe ngastuka. Waendelee hivyo na ngastuka yao.
Ngastuka ndo nini bwana?
Yani wastuke hivyo hivyo. Hapa tumefungulia,
Unazitaka za mezani.
hapa tuko kwenye ubaya ubwela. Tumeanza na ubaya. Ubwela bado. Ubwela bado. Kwa nguvu zake Mungu, kwa timu yangu jinsi ninavyoiona kadri siku zinavyokwenda. Yale yale pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya mimaji ya betri, naiona kwa upe.
Lakini juzi tuliwaona watani zenu walikuja hadi Bunju kule ambapo mnapofanyia mazoezi katika uwanja wenu wa nyumbani.
Bunju. Sasa wana uwanja kama ule wetu Bunju, wanao upate wapi?
Walikuja wanautaka mchezo.
So wameenda kutalii tu saa 6 mchana, unaenda kwenye nini? Saa 6 mchana. Na kwa lazima hii, swaumu hii, saa 6 mchana unaenda wapi? Mimi nachowaambia tu watani wakae waangalie, wasilete vichekesho. Wasiwachekeshe watu wao. Unakwenda saa 6 Bunju unaenda kufanya nini? Wawe serious na football. Wanaumiza watu wao, wanawachekesha watu wao. Hayo wanayofanya wasifikiri kwamba watu wao kama wanakuwa wanalizika. Haya, umetoka taifa. Mechi bodi ya ligi. Kwa mfano sisi Simba Sports, kwanza napongeza sana viongozi wangu. Sio wetu Madame, sio wetu Madame kwa kile alichokifanya cha kufuata taratibu zote. Kama bodi ya ligi ingetoa tamko kwamba Simba Sports mechi inatakiwa mje mcheze, tungekuja kucheza. Bodi ya ligi yenye mpira wao kwa kufuata taratibu zao na wajumbe wote.